Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2020/22 na 2023. Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi naunga mkono pongezi zinazotolewa na wabunge wenzangu kwa wizara hii, kwa ndugu yangu mdogo wangu Juma Aweso na naibu waziri Mary Prisca Mahundi kwa kazi nzuri wanaoifanya katika wizara hii kwa kushirikiana na wenzao Mheshimiwa Katibu Mkuu Injinia Sanga na watumishi wengine wenye nidhamu nzuri sana katika wizara hii. Hongereni sana. Kwa kipindi cha muda mfupi sana, Mheshimiwa Spika, wizara hii, waziri huyu na wenzie wameokoa mamilioni ya fedha kutoka kwenye miradi iliyokuwa chefuchefu. Na hii haijapata kutokea kwa sababu miradi hii mingine imekaa miaka nenda rudi. Lakini pia nimehudhuria uzinduzi na Mheshimiwa Rais wa miradi mbalimbali kule Simanjiro, lakini pia Mugango, Kiabakari na Butiama, lakini pia Misungwi, na miradi hii ilikuwa mikubwa sana, lakini umepewa hela na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na umesimamia vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii haiwezi kupita bila hongera kubwa kutoka kwa wabunge wote, kwa sababu kila mahali wizara hii imegusa. Tuwapongeze na hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia kwa kazi nzuri ya kuyavuta maji kutoka Ziwa Victoria na kuwapeleka kwa babu zao Wanyamwezi Tabora, Igunga, Nzega na Uyui. Thamani ya shilingi bilioni 615, na mradi ule umesimamiwa na unafanya kazi vizuri. Hongereni sana. Lakini pia tulitembelea sisi kamati ya maji ya kilimo, mifugo na maji, miradi ya Kimbiji kule pamoja na Kisarawe tu, ambayo ni miradi mikubwa imekaa muda mrefu sasa, wameikwamua na inaendelea vizuri. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo swala la upatikanaji wa fedha. Ni lazima tuipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuwapa hela wizara hii kwa kiwango cha 95% cha mahitaji yao ya hela zilizokuwa zimepangwa. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo changamoto katika wizara hii ambazo hatuwezi kukaa kimya kwa sababu tunataka tuwasaidie, wao waweze kutusaidia. Ukosefu wa mafundi, fundi mchundo na fundi sanifu. Miradi hii mikubwa ya maji ambayo tumeongelea hapa imefanikiwa kujengwa vizuri, itahitaji matengenezo. Mimi nashauri wizara hii ifanye kazi karibu sana na chuo chao cha maji na wakiwezeshe ili hatimaye wapate mafundi wa kutengeneza miradi hii itapoharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la kupungua kwa maji. Wizara na mamlaka zake zote za maji na RUWASA waanze sasa kufikiria jinsi ya kuhifadhi na kulinda vyanzo vya maji hasa mito na ardhi oevu, lakini pia kuvuna maji ya mvua na ikiwezekana kuhifadhi maji hayo katika mabwawa makubwa badala ya kuacha yakapotea. Maji haya yanaweza kutokana na madaraja kwenye reli, lakini pia madaraja barabarani badala ya kuacha yakafanya mafuriko. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho swala la kumalizia miradi ambayo imeanzishwa mikubwa lakini bahati mbaya sana haikamiliki. Mfano mzuri, tulikuwa na mradi wa Ziwa Victoria kuleta maji Uyui, Tabora, Nzega na Igunga. Katika jimbo langu la Tabora Kaskazini kulikuwa na vijiji kadhaa ambavyo vimeorodheshwa, na wizara hii ilibakisha hela bakaa bilioni 25. Na miradi hii kwenye vijiji hivi ninavyovitaja, vijiji vya Ikongoro, Kanyenye, Kiwembe, Mbiti na Mogwe, gharama ya mradi ile yote kwa vijiji kama bilioni 5 hivi, ambayo walikuwa na bilioni 25, lakini vijiji vile mpaka leo havijapata maji. Mimi na hakika hii hali ya kuacha miradi na hela zipo inatuletea kasoro katika wizara hii, na mimi nafikiri Mheshimiwa Aweso na wenzie watarekebisha mara moja ili miradi itakayoanza na ambayo ina hela ikamilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo pia swala la Makusanyo ya masurufu au hela kwa ajili ya mamlaka zao za maji na RUWASA. Sasa tunakusanya hela hizi kwa kutumia dira au mita za maji na kuna wasomaji. Si vibaya ndugu yangu Aweso, Mheshimiwa Waziri Aweso na naibu waziri na katibu mkuu, mkaiga wenzenu wa TANESCO ambao waliiga Afrika Kusini mita za luku. Si vibaya na nyinyi mkaigiza hizi mita za luku, na tena niwapeni njia rahisi mkaziita lipia maji kadri unavyotumia lumaku, na watu watakuwa tayari kulipia hizo maji kabla ya kuyatumia. Hii itaingiza mapato ya kutosha kwenye mamlaka za maji, lakini pia RUWASA. Pia itaondoa gharama za udanganyifu na udanganyifu wa watu wanaenda kusoma mita kwa ambao ni chefuchefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mradi wa miji 28 tumeusikia, na sasa na mimi naunga mkono kwamba waziri amesema kabla ya bajeti hii, kabla ya mwezi Juni mradi huu utaanza, na kwamba mama Mheshimiwa Rais ameunga mkono na ameridhia mradi huu uanze. Hongereni sana. Na utaja mradi huu kwa sababu na mimi utanipitia utapopita kwenda Sikonge, utapokwenda Urambo, vijiji vyangu kadhaa vitapata maji na kutimiza jumla ya vijiji 58 katika jimbo langu vitapata maji. Vikipita Urambo kwenda Urambo, vijiji vya Ndono, kata za Ndono, Ufuluma, Makazi, Mabama na Kasisiei, Kalola na Isila vitapata maji kwa sababu viko ndani ya ile kilomita 12 za maji, za bomba la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa, Mungu awatangulie na wape afya njema Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Juma Aweso, ndugu yangu Maria Priska Mahundi, Injinia Sanga na watumishi wote wa wizara hii ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Athman Almas.